Ukaacha. Na kitabu hiki kinajikita hii overcoming procrastination. Kughairisha kwa Kiingereza ni procrastination. Kwa namna ya kuweza kushinda hii tabia, kwa sababu wengine wanaahirisha, wanaghairisha mpaka inakuwa ni tabia. Mtu hawezi tena kufanya jambo lolote bila kulighairi. Sasa katika kitabu hiki tutakuwa tunaangalia namna mtu anaweza kaishinda hiyo tabia ya kughairisha mambo. Basi tuanze kuona tabia ya kughairisha mambo husababisha majuto, pia husababisha kufanya kitu chini ya kiwango. Kwa hiyo ndiyo changamoto moja kubwa ya hii tabia ya kughairisha mambo, kwa sababu itakufanya ufanye chini ya kiwango, lakini mbili, utakuwa una majuto, unasikia kujutia kwa sababu haujafanya vile ambavyo ilipaswa kufanyika. Na aliwahi kusema moja ya watu mashuhuri na bora, Mark Twain, anasema miaka 20 baada ya leo utajutia au utajilaumu zaidi kwa mambo ambayo hukuyafanya kuliko yale ambayo ulifanya. Kwa baada ya miaka 20 kutokea leo utajikuta upo kwenye majuto kwa yale ambayo hukuyafanya kuliko yale ambayo uliyafanya. Kwa hivyo uwe makini sana. Baada ya miaka 20 itakapofika, utaona kama ulifanya mambo mengi ambayo ulikuwa unatamani kuyafanya, basi utajisikia furaha kuliko kama ulighairisha. Kwa sababu kama ulighairisha au ulighairi mambo ambayo ulipaswa kufanya, basi baada ya miaka 20 au miaka 5 ukiangalia nyuma maisha yako utajikuta ina kuumiza na unajilaumu, unatamani walau ungefanya wakati huo una nguvu, walau ungefanya wakati huo ulikuwa na muda, walau ungefanya wakati bado pengine haujaoa, ukirudisha miaka hiyo nyuma, lakini unakuta au hujaolewa, lakini saa hizi unakuta majukumu yamekuwa mengi na yale uliyokuwa unatamani kuyafanya hukuyafanya. Hivyo ishinde tabia ya kughairisha mambo. Tunaendelea hapa hapa studio yetu vitabu na uchambuzi, basi tusonge mbele pamoja na hakikisha unabaki hapa hata mwisho kwa ajili ya kupata solution au suluhisho la kushinda hii tabia ya kughairisha mambo. Kwa nini watu wanaghairisha mambo? Sasa tuangalie utafiti ambao unajaribu kutuambia au unatuonyesha kwa nini watu wanaghairisha mambo. Utafiti wa kisayansi kuhusu kughairisha mambo. Kuna utafiti